Viongozi wa kidini na kijamii katika kaunti ya Kisumu wanaitaka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti hiyo kutilia maanani miradi inayowalenga vijana ili kukabiliana kikamilifu na ongezeko la visa vya uhalifu hususan katika mitaa ya mabanda. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini Askofu Clement Otieno na mwenzake wa Baraza la Waislamu Sheikh Said Athman walisema kuwa ukosefu wa fursa za kujiendeleza umewapotosha vijana humu nchini wanaogeukia shughuli za uhalifu ambazo zinaibua taharuki miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Viongozi hao wanahimiza kuwepo kwa mipango madhubuti ya kukabiliana na uraibu wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Enhance local conflict resolution mechanism and work in partnership with the national government to strengthen security in the areas. Additionally, the rising crime rate, particularly involving youths, pose a significant threat to our communities. We urge the government to prioritize youth empowerment program that will provide meaningful employment and discourage criminal activities. The escalating substance abuse crisis, particularly involving drug and alcohol, is destroying the life of many young people in Kisumu. We call for a stricter regulation on the sale of illegal substance and illicit brew.
Additionally, we emphasize the need for more technical and vocational education programs to prepare our youth for self-employment and skilled labor opportunities.